Bima Pub, urahisi wa maisha.
Fahamu kwamba barabara zinaharibika kwa sababu ya maji na vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa kuweka miundombinu kama hii maana yake haitaruhusu maji kuwepo katika barabara na hatimaye kupelekea barabara hizo kuharibika. Hii ni miundombinu ambayo imewekwa, na tunatazama zaidi kwenye ubora. Tunaona kwamba hatufanyi tu kwa sababu au rais hafanyi tu kwa sababu ya kutaka sifa, lakini anafanya kwa maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar. Hizo ni miongoni tu mwa ishara, lakini picha na mambo ambayo na kueleza Selme, ile taswira ambayo unaiona ya furaha ya wananchi kuhusiana na Dr. Mwinyi kuimba mitano tena na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya imani kubwa iliyopo. Ukitazama kwenye sekta nyingi, hata sekta za makazi na zile sekta nyingine ambazo kikawaida haziangaliwi sana, lakini Dr. Mwinyi amezigusa kwa kina. Kwa hiyo hii inaleta taswira kubwa sana ya kuona kwamba bila kujali itikadi ya aina yoyote ile, lakini maendeleo kwa upande wa Zanzibar lazima kufikiwa. Na kama tunavyoshuhudia sasa, msafara huu ukiwa umefika eneo la Mazizini, na eneo la Mazizini ni eneo la kihistoria kutoka kwenye kupatikana kwa jina lake, lakini Mazizini pia katika moja ya sifa zake kuna ubalozi mdogo wa China, lakini pia kuna Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, moja kati ya sekta ambayo inasifiwa sana, lakini pia sekta ya ujenzi, mawasiliano na uchukuzi pia ni miongoni mwa sekta ambazo zinasifiwa. Lakini hapa eneo la Mazizini, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inapatikana, lakini kuna vituo mbalimbali, kuna makazi ya viongozi tunashuhudia, lakini tutakuja kushuhudia pia maeneo mengine ambayo mtazamaji pamoja na msikilizaji, mimi na Salme tutakuwa tunakusimulia. Sasa kama utatazama vizuri, sasa msafara umesimama. Kwa nini umesimama? Tutafahamu kwa kina, lakini moja ya sababu ambazo labda zimepelekea jambo hili ni kwamba pia wananchi wanapata nafasi ya kumsalimia kiongozi wao, na utaona rika la watu mbalimbali. Na waona kuna vijana wasomi wa chuo cha Kiislamu Mazizini wapo ambao wamevaa ushungi sare, lakini kuna vijana ambao wamevalia sare za Chama cha Mapinduzi, lakini kuna vijana wengine ambao wamevaa rangi nyingine. Lengo ni kuona kwamba kuna mchanganyiko wa moja kwa moja ambao tunasema maendeleo hayabagui chama, maendeleo yanamgusa kila mmoja, na sie kila aliyekuja amekuja kwa lengo moja tu, lakini amekuja kwa lengo tofauti. Wengine wamekuja na lengo zaidi ya moja. Lengo kuu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na linalofurahisha zaidi ni kuwa Chama cha Mapinduzi kama kawaida yake, imekuwa ni ada kwamba Chama cha Mapinduzi kinapomteua mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama hicho kwa miaka mitano ya mwanzo, basi inakuwa ni kawaida kumaliza na miaka mitano mingine. Na katika miaka mitano ya mwanzo kuna tathmini maalum ambayo inafanyika. Nikikurudisha nyuma katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao umefanyika kule Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center, tulipata kushuhudia taarifa za utekelezaji wa ilani za chama kwa upande wa Jamhuri ya Muungano na kwa upande wa Zanzibar. Sasa kwa hatua hiyo sasa naomba tufahamu kwa kina yale ambayo yanaendelea. Msafara umeruhusiwa. Hebu Selmi kidogo tuweke wazi moja kwa moja nini kinaendelea hapa.
Yani.
Tayari watazamaji wa shirika la utangazaji Kinasa wanalipata vizuri sana. Kwanza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amebadilisha gari, ameingia gari la wazi badala lile ambalo kipaa tu juu. Sasa anapata kupunga mkono na kusalimiana na wananchi wake ambao wamejitokeza kwenye maeneo ya barabara kuweza kumpokea na kufanya mapokezi haya kufana zaidi. Tuko katika maeneo haya ambapo Wizara ya Elimu inapatikana, njia nyingine inaelekea Kisauni na safari bado inaendelea, mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji. Lakini mimi nikikwambia kwamba watu ni wengi mno barabarani ambao wameweza kujitokeza, na hii ni kama kauli zangu za awali ambazo na nimezitumia hapo kabla kuonesha namna gani Dr. Mwinyi ameifanya jamii kumkubali, kwa sababu yale mazuri ambayo ameweza kuyatekeleza yameleta hamasa, ameleta upendo, lakini vile vile ameamsha vitu vipya kabisa katika jamii ya Wazanzibari na kuona kwamba kuleta tafsiri ya moja kwa moja, kumbe Wazanzibari wanachokitaka uwezekano wa kupatikana upo na tayari amewapatia, na ahadi yake ni kwamba ana mengi zaidi ya kuwapatia Wazanzibari. Ni muhimu tu sisi kusema kwamba miaka 5 tena ijayo inatimizwa na kufanikisha kwa malengo ya kwamba kwa mustakabali mwema wa taifa letu hapa Zanzibar. Sura ni njema kabisa zilizokaa barabarani, lakini vijana ni wengi sana ambao pia wamejitokeza. La kushangaza zaidi, hata watu wazima pia wanapatikana katika maeneo ya hapa ya maeneo haya ya barabarani kuweza kutoa shukrani zao. Manake unapoacha kukaa nyumbani na ukasema unakuja katika maeneo haya, kwanza tusikilize shangwe hizi. Wapo ambao wanasema raisi, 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 vitu kama hivyo kuleta hamasa. Wengine wanakuambia mitano tena. Yote haya yanapatikana katika maeneo haya ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais baada ya kutoka safari ndefu ile ya kuweza kupitishwa kule Dodoma na sasa kufanyika mapokezi haya ndani ya kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa kweli watu ni wengi kama nilivyotangulia kusema, na kwamba mimi nashangaa kuna wamama, watu wazima zaidi ya Selme, lakini leo hii wamejisahau kwamba age go, wote wamekuwa umri mmoja hapa Likinasa, wanapiga kazi ya pamoja. Yaani kijana mzee ni wale ambao wako sebleni kusema kweli kwa sasa hivi wanasema na wengine wako Welezo, lakini aliyoko barabarani hata kama ana miaka 60 ana miaka 70, basi huyo ni kijana ambaye nguvu kazi yake bado iko vizuri, na tabasamu pana la Mheshimiwa Rais basi linazidi kuleta afya njema kwa wale ambao wamejitokeza. Tuko maeneo ya tunaanza kuingia maeneo ya Migombani, watazamaji wa shirika la utangazaji pamoja na wasikilizaji, maeneo ya Migombani ndio tumeanza kuyaingia haya. Msafari wakati msafara bado ndio unaendelea na hatua nyingine zinaendelea hapa. Vijana wamesema hatuchoki, tuko nawe Mheshimiwa Rais wetu. Watu wazima wamesema hakuna mtu mzima bwana, yani tuko pamoja na wewe hapa, hakuna mdogo hakuna mkubwa, sote tunakwenda sawa sawa, nguvu moja na kipenzi cha wengi, na sio mwingine bali ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na wito huu kwa kweli umefanikiwa vilivyo. Mimi mtazamaji napenda kukwambia na msikilizaji kwamba wito huu wa mapokezi ya Mheshimiwa Rais umefana vilivyo, yani umepindukia zile asilimia ambazo zilitarajiwa. Leo wamejitokeza watu ambao kwa kweli hali imependezesha kabisa kabisa. Kinasa nikikwambia basi utulivu umepatikana, lakini amani imetawala. Nadhani hapo studio kuna mambo gani ambayo kwa upande wako Kinasa, kila ukitazama hii situation yote inavyokwenda na msafara mwendo mdogo mdogo na sura ya Mheshimiwa Rais inavyotabasamu kupungiana mkono na wananchi wake, inakupa manake uchanganuzi gani katika upeo wa ufahamu wako?
Kwa kweli Selme, inanipa picha nzuri. Moja ni kwamba ukitazama vizuri, sio gari tu zinatembea au sio wananchi tu wamesimama, lakini wananchi wenyewe pia wanasindikiza msafara huo uliopo. Kwa mfano ukitazama vizuri kwa upande wa kioo, upande wa kulia pembezoni mwa barabara, utaona wananchi nao Wanakimbia. Sasa kitendo cha kumfanya mpaka mwananchi akukimbilie na akusindikize, si kukupungia mkono tu, lakini akusindikize kwa kukimbia, kama tunavyoshuhudia vijana mbalimbali wa rika mbalimbali. Hiyo ni taswira kubwa sana kwamba kiongozi huyo ana ushawishi mkubwa, na ushawishi wake hautokani na maneno tu, lakini bali kwa vitendo. Hilo ni moja ambalo linaleta taswira kubwa sana. Lakini jambo jingine, kama utatazama vizuri, utaona kwamba hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais anapopata nafasi ya kutembea kama hivyo na kushuhudia mazingira, anapata taswira ya kile ambacho anakifanya, kile ambacho anakitenda kwa maslahi mapana ya Wazanzibari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.